Mimi kama mlezi na washauri na ninawaomba, ni vyema tukajiepusha, kwa sababu nataka niwaambie, unaweza ukala ugali bila mboga? Inawezekana? Haiwezekani. Tunachokifuga ndo mboga yetu na ndo mboga yenye heshima. Sasa lakini sisi pia hatuwezi kula mboga bila ugali. Ugali unaowakilisha wakulima, lakini mboga inatuwakilisha sisi wafugaji. Kwa hiyo sisi ni watoto wa baba na mama moja. Tuna sababu gani ya kugombana? Kwa hiyo nawasihi wafugaji wote nchini Tanzania waliofika kwenye ile kongamano kubwa lililofanyika hapa Igunga na ambao hawakufika, hizi salamu ziwafikie. Lakini la mwisho kabisa, tumesema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Sasa tuambizane, ninawaomba wafugaji, ni muhimu kama taifa na hasa kwetu sisi wafugaji kufuata sheria. Kumekuwepo na migogoro ipo tunayoonewa kama wafugaji, na hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lazima niliseme. Kuna namna ambavyo tunaonewa, lakini asilimia nyingine kubwa sisi kama wafugaji tumekuwa na tatizo. Tuzingatie ile mipaka, tusiingie kwenye mipaka ambayo imezuiwa. Hii itatusaidia sana kuepukana na mambo mara ng'ombe zimekuwaje, mara ng'ombe zimekuwaje.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.